Hii ni ishara ya wazi kwamba hata malakul mauti Mwenyezi Mungu alivyomkunjia dunia yote iko kwake, iko hapa. Wewe mpaka usafiri ukate masafa kwenda eneo fulani. Allah malakul mauti amemfanya dunia kama vile ipo kwenye kiganja chake, hata ukiwa China, ukiwa wapi, yani hana haja mpaka kufanyie safari kule uliko. Wanasema wanachuoni, mambo mengine ukiweza kuyatasawar, ukiangalia katika ulimwengu wetu, ulimwengu ulivyokuwa rahisi na kuweza kuwasha taa, inawezekana za mji mzima kwa wakati mmoja na kuzizima kwa hivyo hivyo, basi na yeye pia ana uwezo wa kuweza kuwaua watu maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Lakini munkari wa nakiri hivyo hivyo, na anaweza kuwa kumuuliza aliyezikwa hapa kwa wakati ule ule ambao anaulizwa yule kule kwa wakati ambao ndio huu. Haya ni mambo mengine, ni ghaibu, huwezi kuyatambua, unabidi uyafikishe na kuweza kuyabeba kama vile alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu na walivyosema wanawazuoni kwamba amerua kama jaati, yapitisheni vile yalivyokuja. Lakini wanasema ulama rahmatullahi alaihim kwamba malakul mauti an awan, ana wasaidizi, lakini mwenye kuwa na mubashara ya kufanya tendo la kutoa roho ni malakul mauti, lakini wasaidizi katika ambao anao wapo, bali mpaka baadhi ya wanachuoni wakasema ana wasaidizi karibu 8 katika malaika, na mpaka wanakhtalifiana wanawazuoni rahmatullahi alayhim, je, kama itakuwa kabla hujafa, afwa kabla haujamuona malakul mauti ukaona wasaidizi wake, je, hili litakuwa ni sababu ya wewe ukafanya tauba Allah kukusamehe, au mpaka umuone malakul mauti ndio milango ya tauba inakuwa imefungwa? Hili likaweza kuzungumzwa kwamba mwanadamu anapokuwa amemuona malakul mauti, basi hapa tayari inafikia kwamba tauba imefungwa. Lakini kabla ya hapo mwanadamu anaweza akatubia, kwamba rusulan, kwamba Mwenyezi Mungu ametuma mitume ambao wanakuweza kukufisheni nyinyi. Wanasema rusulan ni idadi kwamba malakul mauti ana wasaidizi ambao wanamsaidia kuweza kutoa roho za viumbe, lakini ambaye anafanya mubashara kumalizia tendo la kutoa roho ni malakul mauti.